Dismiss.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili. Nikilia, nikiumia, kwenye furaha.
Nakupenda. Hivi huyu ni malaika ama naota? Eh? Ama macho yangu yanaona vibaya? Come on. Habari yako mrembo?
Salama. Samahani, nimeelekezwa ofisi ya principal iko maeneo haya. Unaweza ukanionyesha ni wapi? Kaka,
Samahani, umeniuliza vipi vile?
nimeuliza ofisi ya principal inapatikana wapi? Maana nimeuliza nikaambiwa inapatikana maeneo haya. Unaweza ukanipeleka tafadhali?
Umeshafika tayari. Yaani kuniona mimi umefika ofisini. Ila nikuombe kitu kimoja. Unatakiwa ushike bega alafu utangulizane na mimi ndio ufike. Ila tukifika usije kumwambia principal hiki ulichokiona.
Usijali kuhusu hilo.
Haya, twende mama. Tangulia. Oh.
Welcome.
Good afternoon, Principal.
Good afternoon. How are you?
I'm fine. Naitwa Hawa Abu. Leo ndio naripoti chuoni kwa mara ya kwanza. Natumai taarifa zangu nazo.
Oh, Hawabu. Hawabu. Oh, yes. Karibu.
Thank you.
Kwa leo itabidi uingie darasani, lakini kwa kesho wenzako wana mitihani, na kwa kuwa hukuanza nao, basi wewe inabidi upumzike. Baada ya kumaliza mitihani utarudi kuendelea na vipindi vingine.
Sawa.
Journalism.
Yes, Principal.
Okay, twende kupeleke.
Okay. Good. Huyu ni mwenzenu. Atajitambulisha kisha ataenda kuangalia sehemu ambayo iko wazi na atakaa.
Hello guys. Kwa majina naitwa Hawa Abu. Nitakuwa nanyi kwenye kozi ya journalism.
Mimi naitwa Kipala Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Sema awe. Mimi ni journalist wa hapa chuo.
Nyinyi wengine mtajitambulisha wakati mwingine. Hawa, nenda katizame nafasi kisha ukae. Kipara, principal anakuhitaji.
Sawa madam. Wote mmeamini kama mimi ndio journalist wa chuo? Acha nikajadili na kiongozi mwenzangu juu ya kukiendesha hiki chuo.
Wasalimie nyumbani.
Mlembo, to be free. I'm Litan.
Hapa angekuwa lecturer Daniel angemkaribisha hivi. Nadhani kila mwenye macho ambaye tazama. Natumaini nyote mmeona yaliyomo yamo. Hasa wewe. Wewe. Wewe hapo unatazama nyuma. Kai.
Pole pole baba. Kai. Mambo. Kumbe ulikuwa unakuja huko eh? Okay, in case of anything, let me know.
Hawa.
Wewe kila mtu vipi nini ya?
Mambo.
Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa kabisa mume wangu. Hivi miaka yote alikuwepo wapi? Hakujua kama yeye ana baba? Mpaka leo hii aone umuhimu wako wewe?
Pamoja na yote mke wangu, lakini unapaswa kujua kwamba yule ni mtoto wangu, ni damu yangu. Ana haki na wajibu wa kupata malezi ya baba. Angalau katika hiki kipindi kifupi aonje joto la baba yake, nitimize ndoto zake akiwa kama mtoto wangu. Ana haki, anastahili hilo. Mke wangu, unapaswa kukubali hilo.
Hiyo sio sawa. Sio sawa na haitowezekana. Kwanza mimi naona unanivuruga tu kichwa changu. Mara ya kwanza uliniambia wewe sio mtoto wako. Hiyo imekaaje mume wangu? Why?
Inatosha. Inatosha mke wangu. Naona unaongea mpaka unapitiliza. Mimi muda huu natakiwa kuwahi ofisini. Kuhusu hili jambo hili, naomba tufanye tumelimaliza. Tumelifunga. Mimi ndo mwenye maamuzi na tayari nimeamua. Kwa hiyo sihitaji mjadala. Utake itakuwa, usitake itakuwa.
Mume wangu. Mume wangu.
Asante.
Usijali.
Naitwa Abby.
Naitwa Hawa.
Okay. Sikutegemea kama tutakutana tena darasani baada ya kukutana pale Asembo.
Kawaida. Hata mimi nimefurahi kukutana na wewe tena.
Sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana. Seven kisses. Nikilia, seven kisses. Nikiumia,
Karibu sana darasani kwetu.
Asante.
uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu, ni wewe. Nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndio shahidi, hatukusudia. Oh, mama, seven kisses, nikilia, seven kisses, kwenye furaha.
Sasa mbona ukai mpenzi?
Sijaja hapa kwa ajili ya kuweka makazi. Nimekuja kukusikiliza, umenitia nini? Sema chap shida yako, maana muda umeenda sasa hivi.
Sasa Kai, hata kama umekuja kwa ajili ya kunisikiliza, ina maana ndo tutaongea ukiwa juu juu hivyo? Kai, tafadhali naomba ukae.
Madam, kama umeniita hapa kwa ajili ya haya mambo yako ya kipuuzi, basi leo umefeli. Mimi nimekuja kufuata mtihani na majibu yake.
Kai, hebu punguza haraka bwana. Unadhani ni hilo tu? Nahitaji utambue kuwa nimekumisi sana. Alafu kuhusu hayo majibu mimi nitakupa.
Ungekuwa mkali hivi darasani, ungekuwa genius sana.
Sasa mpenzi,
Ningekuwa mkali darasani, unahisi ningekuwa hapa au ningekuwa nyumbani kwetu kwa ajili ya kujisomea?
Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa kunyima akili.
Kaninyima za darasani, lakini za hapa mimi ni genius bana. Au unasemaje?
Kwa bedi tu na kukubali mpenzi wangu.
Vipi? Ile karatasi ya majibu umekuja nayo?
Yeah, naanzaje kusahau? Ni sawa na mtu kwenda kwa wakala kutoa hela alafu anasahau namba za siri.
Wow. Thank you.
Mke wangu huyo, naona uko busy na maandalizi ya mtihani.
Ndiyo. Sasa nitafanyaje wakati wengine wanapata fursa ya kupata majibu ya mitihani?
Hao ni wajinga. Wewe endelea kujisomea, usitegemee shortcut. Hao nzio wanaopewa majibu leo, ndio maana wakija kuajiriwa maofisini huko wanakuwa wanaharibu mambo, kwa sababu walikuwa hawatilii maanani masomo yao.
Asante mume wangu kwa ushauri wako. Na pia nina maswali hapa yananisumbua. Naomba ukimaliza kuoga uje unielekeze.
Sawa, ngoja nikajimwagie maji. Kwa sababu najivunia sana wewe, kwa sababu wewe ni mpambanaji, malkia wa nguvu.
Thank you darling. Ngoja nisome nisije nikamwangusha mume wangu.
Nimeitikia wito wako madam.
Okay. Tashi, kuna jambo nahitaji unisaidie, na kama ukilifanikisha basi naahidi kukupatia zawadi nono.
Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe linamhusu Kai. Kiufupi, siku hizi Kai amebadilika sana. Kwa hivyo ombi langu, naomba unisaidie kumweka sawa. Na ninajua fika Kai yupo kwenye mahusiano na Sophie. Kwa hivyo nataka ufanye juu chini ili asiwe kabisa kwenye mahusiano na Sophie.
Sawa, Lakini ni jambo gumu sana hilo. Ila nitafanya kile ambacho kinachowezekana. Ila kumbuka, hii ni dili tunalolifanya.
Usijali, nathamini sana ahadi. Na utajionea mwenyewe baada ya hili. Na kwa kuthibitisha hilo, kuna kiasi cha pesa nitakutumia kama usumbufu ili uweze kuifanya kazi yangu vizuri.
Basi sawa, acha mimi nirudi darasani basi.
Okay.
Mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishachana, na kona kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma.
Fina,
Labe mama.
hizi nywele mbona unaziogea? Huoni kama unaziharibu?
Sasa we mama mwenyewe unajua kabisa mi siwezi kuoga bila kulowesha nywele.
Fina,
Abe mama.
ngoja kwanza nikaongee na huyo mtu, sawa?
Sawa.
Halo baba Abi.
Halo. Nilitaka kukwambia mwambie Abi nitamtumia adresi aje nyumbani kwangu weekend hii.
Nini?
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndio shahidi, hatukusudia. Oh, mama, Seven Kisses, nikilia,